Leo tume launch bursary yetu ya ofisi ya Women Rep ya NGAAF, ni for two quarters, an amount of 1.9 million, na 1.9 million tumepatia watoto wa high school, tumepatia university students, tumepatia technical colleges, tumepatia other colleges like KMTC. Watoto ambao wamefaidika, like we've raised during our function, tumepatia watoto wa local high school watoto 105 na watoto 159 wa high school, lakini zile shule ambazo ziko other counties. We also gave 40 students wa colleges na 35 wa universities na pia watoto saba wa technical colleges, yeah. So this is actually our first bursary, na I feel it was very successful because in total we have 332 students. Tana River tuko na challenge yetu kubwa ni education. Ni education kwa sababu unapata we don't have, our schools are not performing. Unapata the highest mean score ya shule ile tumepata last time, if I'm not wrong, is about 4.4.2. Kuna shule ziko na 2.2. So because of that, hata wazazi wengi wa Tana River hawa believe in our schools, wanapeleka watoto other counties. Na for me as a county MP, I feel nikisema sitapatia wale ambao wako nje itakuwa ni dhulma, kwa sababu unapata mtoto amepata 380, kama juzi mtihani uliopita watoto wetu wamepita sana, wamepata 390. Kuna msichana ako na 400. Huyo msichana akipata Alliance na ametoka familia maskini, mimi siwezi sema ati hawezi pata bursary kwa sababu hajasoma Tana River. Kwa hivyo especially from my office, with the little we get, we get around 3 3.6. Now tumepeana ya two quarters, quarter 1 and 2, and then next tutakuja kwa ile quarter 3 and 4. Tutajaribu kuangalia ile wale yatima, maskini kabisa, wale wako hali ya chini, walemavu, na pia ukiangalia Tana River kuna umaskini, yani umaskini iko on another level, yeah. So na balance ile kiwango naweza, na leo tume launch the whole bursary bura, and this is also to encourage our local schools, yeah. Kama leo tumeenda tumeona watoto wetu wako na talanta, tumeona zile shairi wametupatia. Challenge yetu kubwa na haswa ile jamii mimi natoka, jamii yetu ya wafugaji, hatukuwa tuna believe kwa mtoto msichana, lakini saa hizi pia tumetoka kwa hiyo stage, tunaamini mtoto msichana ni kama kijana, na mimi nawaambia kama mama wachukue mfano wangu mimi. Kama ingekuwa jana sijasomeshwa nikasemekana ni mtoto wa kike, leo singefika mahali nimefika. Na pia ni kuwa encourage ile mila na tamaduni yetu ya FGM pia tuwe tunapunguza, na tunashukuru sana imepungua kiwango kikubwa, na tunaendelea kuwaelimisha. Na pia wakati kama county MPs women rep tumeenda kuona president tukiwa 47 women reps ya wote wa Kenya, president alituahidi kitu kimoja, alisema kuna ile pads zilikuwa zinaenda kwa Ministry of Education, lakini from now next budget itakuja kwa ile kiti ya wamama, na hiyo itakuwa inatu encourage sisi kama wamama kutembea kwa shule na kuwaelimisha watoto kama vile leo nimefanya. Hiyo ni from my own initiative, but pia ni kuongea na watoto wa kike, kuwapatia ile motisha ya kusoma, wasione wakisoma wanaenda kuolewa. Wakati wa kiangazi kama juzi, mtoto akimaliza class 8, baba anataka kuhama na mifugo, anaona the only mifugo pia zimekufa, anaona the only way anaweza replace hiyo mfugo ni aoze msichana ndio apate. So pia tunaambia wazazi wetu kuwa kuozesha msichana kwa kuchukua mali, umechukua ng'ombe, unaona hii sasa nimeshachukua ita replace zile zimekufa, ni mila ambayo imepitwa na wakati. Tunawa encourage, na mimi kama Amina, mimi kama Mama County, nataka kuambia wamama wa Tana River County na wasichana kuwa hii ofisi si ya kabila moja. Si ya mama, mama huwa hana kabila, mama ni mama wa kila mtu. So ofisi yangu iko open to, we've actually done our best katika hii bursary. Nimejaribu kubalance kuweka kila kabila, hata tulikuwa na scholarship hapo mbeleni ambao Tumepata kwa ile Child Welfare Society, tumepatia watoto 70. Tumeweka kila kabila. Tumeweka Mwelwana, tumeweka Munyoyaya, tumeweka Muorma, tumeweka Wardei, tumeweka Wabara, na nitaendelea polepole kuhamasisha pia NGOs wakuje, kwa sababu kwa hii funds ya wamama 20 million is not enough. Hata kama uko na ile moyo ukisema nitategemea hii 20 million, hautaenda mbali. So pia nyinyi kama media mtembee na sisi kama tunafanya ile something positive. Unajua, the more you encourage us, pia stakeholders wengine wanaona, wanaichukulia positive, my NGOs wanaona. And I'm very active on my Twitter, please follow me. I don't know, this should be off, but the reason I do that is for people to see what we do, so that they appreciate, so that they know. Mara nyingi ukienda kuomba kura, mtu anakuuliza, "Kwa nini nipige hii women rep? Mimi sijaona kazi yake, najua ya bunge na gavana peke yake." So tunataka kuambia wamama, hii kiti inaweza kuwa haina funds, lakini wewe ni mama ambao uko pale bunge unatetea. Kama juzi nimeleta hii hoja ya kuuliza KNEC, kwa nini mtoto wetu ambao ako Hosingo, ako Titila Wole Sorea anakuja kufanya mtihani Bura? Kwa nini mtoto ambao ako Kone na Asa anakuja kufanya mtihani Garsen? Unapata wasichana wanachukuliwa, wanakuja kukaa kwa ma classroom, wanakaa one week, mzazi anagharamika, bunge anagharamika kuwaleta hapo, and then unapata saa ile wanataka kurudi, barabara imeharibika. So kama siku ya kura debe inaenda mpaka huko, kwa nini KCSE exam zisifike huko? Hiyo ndio hoja ambayo tunataka kusisitiza kuwa elimu ndio everything. The moment Tana River tutakuwa tutajikakamua kwa elimu, mambo yetu na pia kwa vijana wetu, msikufe moyo, tuko na opportunities. Tafadhalini mujoin NYS. Najua wote wanasema wanataka kazi ya bunduki, hawataki NYS. NYS ni it's a very good ni very good because wako na courses, wanafundisha ICT. After ukimaliza ile 6 months, unaenda wanakupeleka ICT, wanakupeleka procurement, wanakupeleka engineering, wanakupeleka, and then in future when Kenya signs agreement with other countries like Saudi Arabia, like Australia, which going forward tutakuwa tunafanya hivyo, watachukua skilled labors, then sisi Tana River tutakuwa tumebaki nyuma, kwa sababu serikali imesema siku ile wakisign watachukua skilled labors from where? NYS. Lakini sisi tumekataa kufanya kazi na NYS kwa sababu hatutaki sped, si ndio? Ni sped ama inaitwa nini? Hawataki sped. Kwa hivyo tafadhalini sana mujoin NYS. Tafadhalini sana, ile kidogo tunapewa tufanye imani nayo, tukuwe na heshima kidogo na viongozi wetu, sio tu saa zote ni siasa yetu inaendelea. Unajua, tukiwa tunapiga siasa throughout hatuwezi fanya kazi.